Haya, haya, Kapkuga tukae chini.
Haya,
Kapkuga tukae chini. Fred Kapondi. Fred, hebu sema Fred Kapondi. Chesebe amekuja kuinua kina mama na milioni 1. Ako sawa ama si sawa? Aendelee asiendelee? Wapi mkono ya Fred Kapondi hapa niangalie nyumbani. Mnamkaribisha huyu mungwana, huyu bishop ya wanasiasa. Huyu sio bishop ya Mungu huyu, eh? Hata yeye anapata baraka ya Mungu. Wapi nduru ya mungwana huyu?
Watu wa Kopsiro Kekasta Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimefurahi kufika hapa ili tuchangie kina mama biashara yao isonge mbele. Leo ni leo, sio? Nyinyi mnaona mimi niko sawa ama siko sawa? Mimi natosha ama sitoshi? Si mnasikia watu wanatafuta marafiki? Iko nimesikia wengine wanasema mteremke sijui wapi, nyinyi mmeenda ama bado mko na mimi? Mko na mimi? Nione wako na mimi, nione kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Sasa unajua wakati ya kura karibu inafika, sio? Na mimi nawatuma kumuniongeleshe huyu mjumbe wenu huyu Fred Kapondi. Mnataka mjumbe wenu atembee na mimi ama apotee? Atembee na mimi? Mtaniongeleshea kwa niaba yangu? Ndio mama, mkinifunga kwa leso pia yeye akuwe karibu hapo. Siko namna hiyo? Si mimi huwa nawaambia ukipima hii mwili yangu, si mimi ni Msabaot. Ukitaka kujua Mluya angalia Ken Lusaka kifua size 15. Kiatu ya Ken Lusaka anavaa size 15. Mimi navaa size 7. Mimi ni Msabaot pure 100%. Si muko namna hiyo? Sasa nilikuwa nimekuwa na wasiwasi sana kwamba hapa Mlima Elgon sasa watu wengi wamekuja. Wengine wameleta mtu kutoka Nairobi, wanasukuma yeye achague gavana ya Bungoma. Nyinyi mmesikia hiyo habari? Huyo mtu mnaona atanitosha, ataniweza ama nitamkaranga? Tutamalizana huyo mtu mapema asubuhi, atakuwa amekwenda nyumbani. Ama namna gani? Kwa hivyo niendelee kutembea hapa Mlima Elgon. Na nyinyi mmenihakikishia mtaniongeleshea mjumbe yenu pia aiungie laini akae na mimi tuende mbele. Siko namna hiyo? Na hii kiti ya woman rep tutembee na Wambilianga kama tufanye namna gani? Tutembee na Wambilianga kama Nancy Kibaba. Tutembee na Nancy. Nione watu ya Nancy, watu ya Nancy, watu ya Nancy, watu ya Nancy, watu ya Nancy. Kwa sababu saa hii mtu asikuja kuwadanganya ati maneno ya siasa bado. Maneno ya siasa sasa imeanza na kila mtu anatafuta rafiki yake. Siko namna hiyo? Mwenye kutaka kuondoa sahani yako, sio pia unaondoa yake. Si ndio kusonge mbele? Maneno ya kura ya rais hapa Mount Elgon tulimaliza kitambo. Hapa Mount Elgon ni William Samoei Ruto. Mimi nataka kuambia watu hapa Mount Elgon, kama kuna mtu anatafuta kiketi ya rais wa nchi ya Kenya, kama kuna mtu anatafuta kiketi ya gavana ya Bungoma, hiyo viti mbili ishachukulikiwa zamani. Mwenye kutafuta atafute ufalme ya mbinguni. Siko namna hiyo? Niendelee nisiendelee? Nisonge mbele nisonge mbele? Wapi wale wa kusema gavana ni Didmus Wekesa Barasa? Kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Mimi nasindikisha rafiki yangu Fred Kapondi na shilingi 200,000.
Very good. Huyu mungwana, ngoja ngoja, huyu mungwana ako sawa si sawa? Aendelee asiendelee? Aendelee kuomba kura kabisa. Lakini ile ya wamama, wacha wamama wenyewe wakarangane. Ile ya huyu women rep na ule Kababa, anaitwa Kababa ama anaitwa nani? Na huyu wakarangane mpaka mwisho. Si nyinyi mnasema hivyo? Yeye ameunga Fred Kapondi na 200,000. Wacha niite mama wa county, ako na matatizo ya mguu, Mama Catherine Wambilianga.
Aya, ngoja, ngoja. Leo mama ni sawa hapa. Masudi Caxton 100,000. Dr. Sioi 50,000. Kongoi Kapondi. Haya, mkaribishe mama huyu, wacha aongea hapa.
Wacha niongelee hapa.
Haya. Hii limoshindu ni nini? Iko kitu. Okay. Haya, karibisheni huyu.
Wamama hai. Wamama muko? Wazee. Leo ni siku ya kina nani? Si ni siku ya kina mama? Na ajenda yetu kubwa ni nini? Si ni pesa mfukoni? Na ni kina mama ambao wanahitaji pesa ndio wamekaa hapa. Asante sana Mheshimiwa Kapondi kukutukaribishia hapa kina mama hawa. Hawa ndio wageni wetu wa heshima. Lakini mnasemaje mambo ya William Ruto? Si ni two term? William Ruto? William Ruto? Si mnaona saa hizi sisi tunaketi kwa serikali? Iko serikali ingine kweli? Serikali ya Kenya ndio hii imekaa hapa. Na Mount Elgon muko ndani ya serikali. Tukihangaika tutakuwa tunatafuta nini? Na mimi pia mama yangu anatoka tu hapa Mount Elgon. Hapa Cheska, si niko kwa wajomba? Na nikikuja kutembelea wajomba nitakosa mursik. Ajenda yangu kubwa leo ni kuletea watu wa Mount Elgon pesa ya kina mama wafanye biashara. Leo sio siasa. 2027 mama akikanyaga inji sitakuwa sawa. Muache sasa Kapondi, nataka nikupe 100,000.
Huyo Catherine anatosha ama hatoshi? Aendelee asiendelee? Aende kwenda mbele kabisa. Huyu Catherine kumbe ni Mkale, eh? Arangu moro bokchini akonenyo. Very good. Wacha niite mama kutoka Vihiga, anaitwa Beatrice Adagala. Wapi nyimbo yake? Karibisheni huyu mama na makofi. Aya, simama kidogo. Very good. Aya, mama sema maneno ya Vihiga.
Wamama hai. Wamama mpo? Na wazee je? Wazee mko? Gen Z? Warembo mwa. Muliwalamu? Chamgei. Hey, Mount Elgon. Katikati. Katikati ya hapa ndio tunataka tutengeneze declaration. Declaration ya kusema Ruto two term, Ruto. Na Kapondi je? Hey.
Waendelee ni live.
Hey. Hey. Kapondi. Kapondi forever. Semeni Kapondi. Kapondi. Ruto naye. Imagine nimekuwa na yeye 2 hours ago. Akasema enda pale Kapsiro. Uangalie. Uone Kapsiro. Uangalie wanasema namna gani. What are they declaring? Na nimekuja nimekuta you are declaring Ruto. Kapondi. Kapondi. Hey, ripoti itarudi. Ripoti inaenda kurudi, ripoti nzuri. Ametuambia watu wa mlima, kwa sababu mna supply maji kule, inaenda kule chini, watu wa chini wanakunywa huko. Hapa mlima amesema anaenda kuleta tanki kubwa kubwa na nyinyi hapa mpate maji. Rais amesema vijana, vijana mko? Vijana mko? Mchukue vitambulisho. Mshike vitambulisho. Mregister kura IEBC na register. Tunataka ikifika ile siku ya kurudisha Ruto two term, kura ipigwe saa 12, Ruto asharudi State House. Mapema mape. Na yule mkabila mwenye anatangaza ukabila, tumwambie namna gani? Yule mkabila tumwambie namna gani?
Danganya wa Kenya atasimama. Ukiwa impeached, sheria ya Kenya iko clear, hakuna kitu utasimama mpaka miaka 10 ifike. Na miaka 10 ikifika atakuwa ako 110 years. Atasimama. Atasimama. Hata huyo mimi Adagala nikisimama na yeye nitacharaza yeye. Sembuse Ruto. Nyinyi mnataka mjukuu wenu achezewe? Mnataka achezewe? Tumng'oe hapa nimpeleke Vihiga? Mnataka yeye? Mtapenda mkabila amchezee? Mkabila aambiwe ukabila apeleke mbali. Sisi wa Kenya tunataka tusonge mbele. Na rais ametutuma akasema tukuje kuangalia kina mama. Wakina mama ndio kulinda jamii, wakina mama ndio walezi, wakina mama ndio wanalinda hao wazee. Ukiona mzee akae smart kwa suit, mama amepikia yeye mayai na maziwa na chakula. Amesema tukuje tuinue kina mama kimaendeleo, tulete pesa, mfanye biashara. Pesa ikuwe wapi? Mama akienda saluni, si baba amepata tik? Bibi akienda saluni, si kijana amepata tik? Anafanya kazi mzuri, si namna hivyo? Kwani unataka bibi mchafuchafu? Unataka mume mchafuchafu? Rais amesema tulete pesa, mfanye biashara, mfanye economic empowerment, wamama wainuke kimaendeleo, si namna hivyo? Gandi gaveo,